Sana Muhinda kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, katika baadhi ya maeneo ya Baringo Kusini, mapambano dhidi ya ukeketaji na ndoa za utotoni bado hayajafikia kikomo. Kwa wasichana wengi, ujana wao bado haukatizwa na tamaduni hatari zinazowanyima elimu, uhuru na haki ya kuchagua na kupanga mustakabali wao. Hata hivyo, changamoto hizo hazijapuuzwa. Ujenzi wa kituo kipya cha kuwaokoa wasichana kinachorekebisha kukamilika eneo la Kimalel, Baringo kinatoa tumaini na fursa ya pili ya maisha. Sheila Chelangat anaarifu.
Hapa ni Kimalel, eneo maarufu ya mnada wa mbuzi katika eneo la Baringo Kusini. Kando na kuwa kituo cha mnada wa mbuzi, kwa vizazi vingi jamii za eneo hili zimeendeleza mila ambazo wasichana wengi wanasema zimekuwa na gharama kubwa kwa maisha yao. Kwa Masi, ambaye si jina lake halisi, manusura wa mila hizi potofu, hatasahau mwaka 2016.
Kwangu mimi nilikuwa nitairiwa na wazazi wangu, sikuwa nakubaliwa niende shule. Hasa wazazi walikuwa wanasema tu wewe utakuwa mali, babangu alikuwa anasema wewe utakuwa unalipa ile mali ambayo nilipeana kwa mama yako.
Takriban mwongo mmoja baadaye, Masi hajawahi kurejea nyumbani, makovu ya tukio hilo yakimwathiri. Anasema kurejea nyumbani kunaweka hatarini uhuru alioupigania kwa bidii.
Zaidi hapo kote wanakuja kukupata hata mtoni wa kuchukue huko. Juu hata huko ni open, hakuna mahali penye imefensiwa. Hasa huko tu unatembea tu, watu ni open tu wanakutafuta, ukipatwa tu msituni, hata ukipata unachota maji hapo mtoni unachukuliwa nyumbani.
Masi anaeleza kuwa alipata hifadhi katika kituo cha uokozi eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambako alifanikiwa kuendelea na masomo yake na kujenga upya maisha yake.
Lakini zaidi ya Marakwet penye nilitorokea, kuna hapo Rescue Center imefensiwa kila mahali, alafu ukikaa hapo ndani hakuna penye hata hao wanafika huko, wanaogopa juu utakuwa ulikuwa umepelekwa another place.
Masi anasema wasichana wengi nyumbani mwao hawajapata bahati kama yake. Wengi wao hasa kutoka jamii ya Ilchamus bado hukabiliwa na shinikizo la kukeketwa kabla ya kuolewa wakiwa na umri mdogo, mara nyingi kwa wanaume wenye umri mkubwa zaidi. Ni hali ambayo wanaharakati wanatarajia kuivunja kupitia kituo hiki kinachokaribia kukamilika hapa Kimalel. Kituo hiki cha uokozi kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi hadi wasichana 120.
It has come at the right time to really assist us to make sure that we can have, whenever we have these girls, we rescue them and take them there and they are safe.
Na matokeo ya juhudi kama hizi tayari yanaonekana. Leo zaidi ya wasichana 200 katika eneo la Kimalel wamehitimu kutoka mpango wa Alternative Rite of Passage, mpango unaochukua nafasi ya sherehe za jadi za ukeketaji kwa kutoa elimu. Tangu mpango huu ulipoanzishwa mwaka 2020, wasichana wengi wameokolewa kutoka katika hatari ya ukeketaji na ndoa za mapema, huku sita kati yao sasa wakiendeleza masomo yao katika vyuo vikuu.
When girls and boys are treated equally, when they each have their rights, then there is balance. And in balance, there is goodness, there is joy and happiness.
Lakini licha ya mafanikio hayo, changamoto bado zipo.
If you don't have a rescue center, they still go back to the same perpetrators. And that thing will always speak to other people who want to do that, because they know, well, even if they are taken to hospital and all that, they will still catch up with them in the village and still try to kuwapatia tisho kwamba hakuna chochote kenye inaweza wafanya.
Masi na wasichana wengine wengi kama yeye, safari ya kupata uhuru imekuja kwa gharama ya kuiacha familia asilia nyuma. Lakini kadri kuta za kituo cha uokozi cha Kimalel zinavyoendelea kupanda katika eneo hili la Baringo Kusini, ndivyo pia matumaini yao yanavyozidi kuimarika. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila kwa taarifa.